Ndio sisi tutaongea. Unajua pale kwa meza tutaweka kila kitu pale kwa meza, na watu ya Western, for them to have meaningful impact, first you must be united. Na msikubali. Why do you want to come through somebody else on the national table? Are you lesser? Are you the sons and daughters of a lesser God? Why would a community with 5 million votes go through a third party to go to the national negotiation table? Let this region be united. 5 million. Wale watu ya Lower Eastern wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, 4 million. Sisi pale tuko na karibu 9 to 10. Watu ya Coast wakuje, wengine wakuje, tuongee. Sisi hatusemi we have tumeunga wengine mkono. Sisi tumeunga Rais William Ruto mkono unconditionally. Tuliunga yeye mkono unconditionally. And it's a great mistake that I made as a leader of that region to go to support William Ruto without conditions and without a written agreement, because he has shortchanged us and thrown us out of government because we were not careful. And to give credit to your sons Musalia and Wetangula, at least they seem to have known him better. At least wali insist wapewe agreement. Although it has not been honored, but it is there. Na ndio nilishangaa nikiwa accused pale ati mambo ya shareholding, wabunge ya Western wakinifukuza. Mimi nilikuwa natetea nyinyi mpate share yenu. Your share was 30%, you only got 3%. Sasa mimi natetea nyinyi mpate shares yenu. You are promised 1000 kilometers of tarmac, not an inch has been put. Mimi nilikuwa naulizia nyinyi hiyo. Mlikuwa promise Nzoia, Mumias itakuwa revived. Nothing has been done. Pan paper, nothing has been done. Mambo ya irrigation, nothing. When I was saying we had an agreement ya shareholding, Wetangula and Musalia negotiated a 30% stake in government, not just their two positions. Walipopata hizo mbili wakanyamaza, wakatosheka. Mimi nilikuwa napigania nyinyi kama mna rafiki watu ya Western katika Kenya hii na Rigathi Gachagua. When I was fighting kwa shares yenu ilikuwa kwa karatasi imeandikwa. Mimi ya kwangu nilikuwa nipigania na kuna pahali imeandikwa. Ndio nilikuwa na shida mingi sana na William Ruto kwa sababu ananiruka ile tulikubaliana ya gentleman's agreement, lakini yenu is written. And I want to challenge Musalia and Wetangula, the 30% that was negotiated for Western Kenya, fight for it. Don't be cowards. It is there, it is written. So kama mna rafiki mnaweza tegemea kwa hii Kenya ni Rigathi Gachagua. I meant well for this region. Sasa wabunge wenu wakaambiwa ati mimi ni mkabila nauliza shares, na ile shares nauliza ni yenu. Ile mimi nauliza yangu is not written anywhere. Rais anaweza ruka ama asiruke, lakini yenu haiwezi rukwa. So we are saying let the Luhya nation be united. And I have told you, I have seen brilliant sons of this land. The Honorable Eugene Wamalwa, the Honorable Cleo Malala, Governor Natembeya and others. Please back them up by being united. Because if you are not united, they cannot be strong in a negotiation. But if they come fragmented, you can't make an impact. And that is why for the longest kura yenu yote imekuwa kwa mtu mwingine ndio ana negotiate naye. Raila ametumia kura yenu, ako kwa serikali, anatumia kura yenu, anaenda AU. Kila wakati ametumia kura yenu. Why can't you just use your vote to negotiate directly? Mkuje muongee na wengine. So tafadhalini, let the community be united. Let the leaders who have shown they mean well for the community take the lead. Come, let us talk to people who are like-minded and who mean well for this country.
Mheshimiwa, my name is Douglas Bibi. I work for the People Daily newspaper. We are happy that you are here. We are negotiating, we are talking to our leaders. My question is, you have talked about one issue that the issue of shareholding, that the people of the mountain were shortchanged. But we have recently seen the head of the state, President Ruto, appointing some names from the mountain. So does it mean that those names do not represent the people of the mountain or what?
No, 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 no. You missed the point. The people of the mountain The people of Western, the people of Kenya do not need positions. They are meaningless. What they need is tangible development. The people of the mountain had negotiated all the projects ambaye ilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta, hii serikali imemaliza, imekataa. We have negotiated a good business environment. The government has turned against the people, demolishing their houses, evicting them without notice. Those are the issues. Hao wamepatiwa kazi hizo ni zao na familia zao. They are meaningless. Hata nyinyi, I don't think what you need are positions. What you need is 1000 kilometers ambaye rais aliahidi atafanyia watu ya Western. Is the revival of Nzoia Sugar Factory, the revival of Mumias, issues of irrigation. How do we make sure the fertile soils of Western become meaningful to the people of this region? Because muko na rutuba nzuri sana, lakini we need roads. Tunataka barabara za lami, tunataka stima iunganishwe, tunataka madarasa ijengwe. Those are the real issues. Issues are not positions. And I can tell you, hiyo viti watu ya huko hata ikipeanwa ngapi, hata kama umesoma mitandao wanasema hata ukifufua Dedan Kimathi umpatie kuwa deputy president, people cannot change because that's not what they want. People want development. Na nyinyi you have already an agreement. Muulize viongozi wenu hii agreement, na nilitoa pale bunge, ukitaka copy nitampatia. Muulize viongozi wenu hii agreement ya Western, can it be honored? Sasa mnaambiwa the agreement has not been honored. Ati sasa Raila Odinga atahand nyinyi over kwa William Ruto. Sasa nyinyi mtakuwa ni jamii aina gani? Kwani nyinyi ni ile relay ile ya kuzunguka, ile ya kupeana kijiti? Sasa mmekuwa pale, Raila amesaidika, ameenda AU, amesema nyinyi mmenisukuma, nimeenda AU, asanteni. Sasa kuanzia leo mimi siko vile mlikuwa mnanifuata, mfuate huyu William Ruto. Nyinyi mtakuwa ni jamii aina gani?